Mwantumu, mimi ndo naondoka sasa hivi.
Mate, umeanza hivyo.
Mwantumu, simekubaliana kwamba leo naenda kununua vitu Tabata.
Unaenda kununua wapi? Malaya mkorogo, Tabata kwa ishu gani? Sehemu ni moja tu.
Wapi?
Panda Inn Shopping Market. Wapo Kamata pale Kariakoo, jengo la GSM Plaza. Mbona umeduaa? Kamata upajui?
Kamata na pajua.
Ehe, kwenye lile jengo la GSM Plaza, floor ya kwanza.
Ah, okay, ngoja niende hapo hapo.
Hebu subiri kwanza Black Boy.
Nini tena?
Pale penyewe kuna mbunye kibao, tunaondoka wote. Mwa gani? Tunaondoka wote.
Ah, tuondoke basi, tunachelewa.
Ewa, sadakta.
Lakini wewe ukinicall, I will make time for you. On your case, so many girls are loyal. Hadi na
Mame, umeona mbunye hizo futa langu? Ndio maana nilikuwa nakukataza kuja peke yako.
Aisee, Mwantumu alikuwa anazingua sana. Imagine hapo ilikuwa mbele za watu. Ananisema mara ananiambia mimi nafuata mademu wakati mimi niko busy naangalia vitu. Aisee, sijawahi kuona shopping market kama hii Dar es Salaam. Hii namba moja. Imejaa vitu hiyo. Yaani kila kitu unachokijua wewe kipo. Kila kitu kipo. Yaani imefika mahali hadi nikaanza kukimbia humu ili mradi Mwantumu vingine asivione, maana alikuwa na tamaa kila kitu anachokiona anakitaka.
Kusanya, kusanya baba. Kusanya kila kitu, jaza.
Hadi vifaa vya gym vipo kama unavyoona. Wana furniture pia, angalia mwanangu. Sijaamini ujue furniture za kutosha zipo pia. Nikakaa hapo kidogo, Mwantumu namwambia njoo kae, hataki. Hii hapa wawa. Awa. Panda Inn Shopping Market. Njoni, wapo hapa Kamata GSM Plaza, njoni.